Allah subhanahu wa ta'ala anasema fasalihatu qanitatun hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah. Fasalihatu qanitatun hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah. Allahu akbar. Fasalihatu, na wanawake wema. Tazama, Qur'ani inaanza kutaja mwanamke mwema ni yupi, sifa za mwanamke mwema ni zipi. Kwa kuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia wanaume, dunia hii ni starehe tu, na starehe bora yule atakayefanikiwa katika dunia hii, Watanzania wanasema atakayetoboa kimaisha ni yule atakayejaliwa kupata mke aliye mwema. Wema hauozi, wema haubadiliki, na mwanamke mwema hachuji. Mwanamke mwema atabakia kuwa mwema mpaka anakufa. Lakini mzuri uwe misi na umenyooka kama vile nguzo ya msikiti unaitwa misi English figure, iko siku utabadilika tu.
Na yeye analitaka myafuate. Isiwi kama kikao mtu ukachukulia kikao kama hichi kikao ni starehe na maonyesho, wa ila lengo kubwa ni kutaka kuzijenga imani zetu. Hakika mwanadamu anayapitia matatizo mengi na kuna mambo mengi ambayo utayapitia, na ndio maana utakuta wana wanavyona wanakuambia la taiasu min rauhillah, usikati tamaa katika rehma za Mwenyezi Mungu, fa inna lutfahu ajilu, kwa sababu rehma, huruma ya Allah, pindi una matatizo ukimlilia, ukimkimbilia Allah anakuokoa haraka. Na hivyo inataka sisi tujikurubishe sana kwa Mwenyezi Mungu na tujisogeze sana kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mwanadamu yatakikana na inahitajika ujitenge na kila lile ambalo linamghadhabisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shekhe pamoja na wenzi wake ambao tuko nao wametoa nafsi zao, wakatoa mali zao, wakaja peke yao kwa ajili ya watu wa Burundi. Wao ni Watanzania na wanaileta kheri Burundi, na wao ni Watanzania. Haya ni mapenzi yaliokuwa makubwa. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Nakumbuka shekhe wakati alikuja hapa kata kwenye msikiti wangu, tukazungumza, ikatokea kongamano, tukenda kupitia kwenda Tanga. Shekhe nilimwambia, nikamuuliza ulizo moja, Shekhe Kishki, Shekhe, nataka kuja hapo Dar es Salaam, nataka unifahamishe hoteli ni ngapi, nitakuja siku 3, nijue bei ya hoteli. Jibu la shekhe alisema, Shekhe Shakur, njoo Dar es Salaam, hoteli ni gharama yangu, kula ni gharama yangu, ukitaka kaa mwezi mzima, miezi miwili, mpaka siku utatoka. Nikenda nikajivuna, nikajitantalila, nikasikia raha kwa roho yake nzuri. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Dalili kubwa na nzuri ya kuonesha kama shekhe anawapenda watu wa Burundi. Na iko siku ametupeleka, ndugu zangu Waislamu, ili na kuambieni mlijue, tulikuwa tumesimama na shekhe, tumetoka kufuturu, anatupeleka sehemu kufuturu. Shekhe akasimama kwa roho yake safi, alikuwa Sheikh Hassan Nyamwero, Sheikh Abdul Jabari, Sheikh Ibrahimu na mimi. Sheikh Zuberi alikuwa amekwenda kuitika simu. Shekhe akasema, kwa wakati wowote mashehe zangu ambaye anataka kuja Dar es Salaam, akitaka kwenda Tanga twende naye kidawa, anifahamishe, nitakupokeeni. Hamuoni kama na roho nzuri? Ile alituambia.
Na Mwenyezi Mungu azidi kumlipa kila la kheri. Kwa hiyo shekhe, tunakuombeni wakina mama na wakina baba, wafahamisheni, ni mtu anahitajika kupata ulinzi mzuri hapa Burundi, alafu ni mtu anahitajika tumnyanyue, kwa sababu ukweli wa mambo ninavyokuhadithieni, shehe anavyotushika sisi tukiwa Dar es Salaam, tunajionaga tuko mawaziri. Sheikh Bora unajionaga uko nani? Rais. Anatudekeza, anatushika vizuri, ana tabia nzuri. Mwenyezi Mungu azidi kumlipa kila la kheri. Kwa kweli watu wa Burundi, shekhe anatupenda. Kwa hilo tu tunakuombeni, mimi nakuombeni shekhe, tumpe ulinzi wa kutosha, tumpe nafasi ya kutosha, tumpe heshima yake ya kutosha. Sina ya zaidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi ninakumbuka kulikuwa usemi unaosemekana kwamba eti mashehe wa Tanzania ukifika Tanzania wanakukimbia. Kumbe ni wale mashehe wa Burundi wamekalia kukaa ndani ya Burundi kama utumbo, hawatokagi. Lakini sisi tulivyotoka tulikutana kama kuna ukarimu wa hali ya juu. Sasa waache hiyo midomo ya kukaa wanawachafua mashehe wa Tanzania. Kwa kweli wana ukarimu wa hali ya juu. Tumekwenda misikitini, tumetoa mihadhara, nyote mlikuwa mnashuhudia. Kwa hiyo hatutokuwa na mengi, ni nafasi ya shekhe, tunakukaribisha. Tafadhali, tafadhali mashkur. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakallah khair. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma 'allimni ma jahiltu wa dhakkirni ma nasitu birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inni atabarra'u min hawli wa quwwati wa altaji'u ila hawlika wa quwwatik. Allahumma a'inni wa la tu'in 'alay wansurni wa la tansur 'alay wahdini wa yassir al-huda li. Amma ba'd, ndugu zangu akina mama wa Kanyosha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa mara nyingine tena na kwa mwaka mwingine tena tumekutana tena ndani ya Masjid Makka hapa hapa Kanyosha, wama adraka ma Kanyosha. Muhadhara wetu wa leo anwani yake insha arrahman alladhi allama alquran, anwani yake inasema sifa mbili za mwanamke mwema ndani ya Qur'an. Sifa mbili za mwanamke mwema ndani ya Qur'an. Nini maana yake? Maana yake sifa mbili zilizotajwa ndani ya Qur'an za mwanamke aliye mwema. Mwanamke aliye mwema ana sifa nyingi sana, ana sifa chungu nzima, ana sifa kem kem, ana sifa kede kede. Lakini leo mimi nataka niishi nanyi na aya moja ndani ya Suratu Nisa, aya nambari 34, ambayo ndani yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuelezea sifa mbili kubwa za mwanamke mwema ndani ya Qur'an. Na kabla sijaingia ndani ya aya hii, niwakumbushe tu hadithi ya mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika Sahihu Muslim, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, dunya mata'un, dunia ni starehe, wa khairu mataiha almar'atu salihah, na starehe iliyo bora zaidi ni mtu kumpata mwanamke aliyemwema. Starehe iliyo bora zaidi katika dunia hii ni mtu kumpata mwanamke mke aliye mwema. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam hakusema dunia ni starehe na starehe bora kumpata mwanamke mzuri sana, hakusema. Kasema dunia ni starehe na starehe bora ni mtu kumpata mke aliye mwema. Kwa nini? Kwa nini hakusema mwanamke mzuri sana, beautiful, mwanamke bomba? Kwa nini hakusema? Kwa sababu anajua uzuri utakuja kubadilika, anajua uzuri hauwezi kudumu, lakini wema, lakini tabia njema, lakini ucha Mungu haubadiliki. Hivyo basi nitawasomea aya nambari 34 katika sura ya 4, Suratun Nisa. Tena sio aya kamili, sehemu ya aya. Kisha tuangalie Qur'ani tukufu namna inavyotisha, Qur'ani tukufu namna inavyojua. Utadhani Mola wetu aya hii kaishusha zama hizi, karne hizi za mwaka, karne za 21, mwaka 2025. Sikiliza kwa masikio ya moyo kabla ya masikio ya kichwa. Zingatia hizi sifa kuu mbili za mwanamke mwema ndani ya Qur'an, kisha uangalie wewe umo au haumo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. Allahu akbar. Fasalihatu, na wanawake wema. Tazama, Qur'ani inaanza kutaja mwanamke mwema ni yupi, sifa za mwanamke mwema ni zipi. Kwa kuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia wanaume, dunia hii ni starehe tu, na starehe bora yule atakayefanikiwa katika dunia hii, Watanzania wanasema atakayetoboa kimaisha ni yule atakayejaliwa kupata mke aliye mwema. Wema hauozi, wema haubadiliki, na mwanamke mwema hachuji.
Mwanamke mwema atabakia kuwa mwema mpaka anakufa. Lakini mzuri uwe misi na umenyooka kama vile nguzo ya msikiti unaitwa misi English figure, iko siku utabadilika tu. Uzuri haudumu ndugu zangu, lakini wema na uchamungu na tabia njema na maadili mema ndiyo yatakayodumu. Sasa msikilize Allah anasemaje? Fasalihatu qanitatun hafidhatun lilghaib. Fasalihatu qanitatun hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah. Na wanawake wema, pokea sasa sifa zao mbili. Sifa ya kwanza, qanitatun, wanawake wema ni wanyenyekevu kwa waume zao. Wanawake wema ni wenye kutii waume zao. Sifa ya kwanza ya mwanamke mwema ni yule ambaye ni mnyenyekevu kwa mume wake na yule ambaye anamtii mume wake. Akiambiwa kaa chini anakaa chini, akimwambia simama anasimama, akimwambia kalete maji analeta maji. Hana noma wala kokoro, na wala hanunguniki, na wala habishani na mume wake. Sauti ya mume ikija juu, yeye anakuja chini. Mume akikasirika hana raha, hana furaha, anamwambia kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mume akikasirika, akighadhibika, mke akamudhi mume, mume akaudhika, mke anamfuata anamwambia, wallahi naapa kwa viapo vyote vizito, sitofanya chochote leo, sitolala, sitopumzika, sitosikia raha, sitosikia furaha mpaka uniridhie mkono wangu wa hapa, mume wangu, shika mkono wangu unisamehe. Lakini baadhi ya wanawake wa zama hizi, mume akikasirika, jawabu afadhali umenipunguzia babu. Mume kanuna, afadhali kelele zimepungua. Mume hamsemeshi. Natamka ile neno lenyewe la kibongobongo la Uswahilini, afadhali, sio afadhali. Kiswahili sahihi ni afadhali, sio? Lakini wenyewe kwambia afadhali, kanipunguzia huyo. Ukipandisha vioo vya gari na mimi natia tinted. Huyo sio mwanamke mwema. Mwanamke mwema ni yule ambaye ni mnyenyekevu kwa mume wake na ni mtiifu kwa mume wake. Ni wanawake wangapi zama hizi hawawatii waume zao, hawawaheshimu waume zao, hawathamini waume zao, hawanyenyekei kwa waume zao? Wangapi? Ni wengi. Viburi kweli kweli, majeuri kweli kweli. Sasa sikiliza, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wakati anawapa akina mama masharti manne tu ya kuingia janna, masharti manne tu ya kuingia peponi. Wanawake mmependelewa sana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kawapa wanawake masharti manne tu, akiyaweza akiyatekeleza ataambiwa aingie peponi, tena achague mwenyewe mlango gani anautaka kupitia katika milango minane ya pepo.
Kwa raha zake, kwa furaha zake, kwa kudeka kwake. Masharti manne tu. Idha sallat almar'atu khamsaha, hebu sikiliza, mwanamke akiswali sala tano, sharti la kwanza hilo, uswali sala tano. Sharti la pili, wasamat shahraha, na akifunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, na akiacha ujue ana dharura, ana ugonjwa. Sharti la tatu, wa ataat zaujaha, na akamtii mume wake. Kumtii mume akina mama wakanyosha, kumtii mume akina mama wa Bujumbura, kumtii mume akina mama wa Burundi. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama kajalia kuwa sharti moja miongoni mwa masharti manne ya mwanamke kuingia peponi. Sasa nyinyi ambao mnajifanya wazungu sana, mnajifanya maridadi sana, mnajifanya wazee wa mashauzi, mnajifanya viburi mbele ya waume zenu, nyinyi mkiendelea na tabia hizi za kuasi waume zenu na kutotii waume zenu, mkae mkifahamu ya kuwa mmekosa sharti miongoni mwa masharti ya kuingia peponi. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia katika sifa za mwanamke mwema ni kumtii mume wake, na katika masharti manne ya mwanamke kuingia peponi ni kumtii mume wake. Tukirudi katika Qur'an, haya masharti manne, hizi sifa nne za mwanamke mwema aliyetajwa ndani ya Qur'an, sifa ya kwanza tumesema ni nini? Ni nini? Anamtii mume wake, anamheshimu mume wake, anamsikiliza mume wake, hamvunjii adabu mume wake. Hii sharti la kwanza. Sasa sikiliza katika Musnad ya al-Imamu Ahmad mujalladi wa pili ukurasa 251, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama siku moja ameulizwa, qila ya Rasulallah, aliambiwa ewe Mtume wa Allah, ayun nisai khairun, mwanamke gani bora kuliko wanawake wote? Mwanamke yupi bora kabisa kuliko wanawake wote? Mwanamke yupi mwenye kheri zaidi kuliko wanawake wote? Sikiza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alichokisema. Alisema sifa za mwanamke bora kuliko wanawake wote, sifa za mwanamke mwenye kheri zaidi kuliko wanawake wote. Sifa ya kwanza, allati tasurruhu idha nadhara ilaiha, ni yule ambaye kila atakapomtazama mume anafurahi, anamfurahisha kila atakapomtazama. Katika riwaya nyingine, idha nadharta ilaiha sarratka, utakapomtazama tu nafsi yako inasuzika, nafsi yako inaburudika, nafsi yako inafurahika, nafsi yako anakufurahisha kwa kumwona tu. Muda wote yuko smart, muda wote yuko maridadi, muda wote anameremeta, muda wote utadhani bibi harusi. Mume kila kimtazama anaona mke wake anawakawaka, anapendeza. Sio wanawake wa zama hizi wakipendeza wanapendeza maisha yao mara mbili tu. Mara ngapi? Mara mbili tu. Mara ya kwanza pale alipoolewa siku ya harusi ndo kapendeza, baada hapa kupendeza baibai.
Mara ya pili akialikwa harusi. Na ndio maana watoto wanaulizaga, mama leo unaenda wapi? Watoto wenyewe wanajua mama aka rafu shaghala baghala, hapendezagi mpaka atoke nje ya nyumba yake, hapendezagi mpaka aende kwenye pati, hapendezagi mpaka aalikwe harusi, hapendezi mbele ya baba. Na leo nikikuulizeni hapa, wanawake wangapi walioolewa wanataka washike waume zao wasione wasisikie ila wao? Wangapi mkono juu? Na mimi nawaona na Allah anawaona. Wangapi wanataka amshike mume au wakwake? Mwanaume akigeuka kulia akimwona mwanamke anamwona nyani, akigeuka kushoto anaona mwanamke ngedere, haoni wanawake ila yeye. Wangapi wanatamani? Mwogopeni Allah. Wangapi wanatamani? Ukhti peke yake mcha Mungu huyu kasema ukweli. Wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10.
Wallahi la ilaha illa Allah.
Au waliobakia wote ni mabachelati? Sheikh Zuberi, inawezekana msikitini kwako mabachelati wako wengi, na usiniambie ndoa 100 tukaleta kanyosha.
Tuletee basi ndoo 1000 Sheikh.
Nauliza tena, mwanamke gani aliyeolewa anatamani abakie yeye kwa mme wake, mme wake ampende yeye, asimpende mwanamke mwingine? Ni wote eh? Sasa mmenielewa eh?
Mimi naona ulikuwa hujakuelewa Sheikh.
Ehe. Tamanio la kila mwanamke akiingia ndani ya ndoa, mume awe wa kwake yeye tu, si ndio? Yeye ndo ampende, asimpende mwingine zaidi yake, si ndio? Huwa mnatamani hilo, lakini hamulifanyii kazi. Hamjui mkifanya mambo gani mwanaume anakuwa kiziwi, bubu, kipofu, haoni ila wewe, hasikii ila wewe, hamjuagi. Baadhi yenu mnaenda mpaka kwa wale walimu feki, waganga wa kienyeji, unapewa dawa unamtilia kwenye chai eti asione mwingine. Limbwata inaitwa kwetu. Sasa ukitaka wewe mume miaka 10 20 ndani ya ndoa anakuona wewe peke yako ndio queen, ndio malikia, hamna mwanamke kama wewe. Hakikisha muda wote akikuona anakuona unapendeza. Lakini kaingia ndani umemfungulia mlango, umekamata miko ile ya kusukumia chapati kwenye kwapa, karibu mume wangu. Mambo gani hayo? Huko nje alikotoka huko kaonana na wanawake wamependeza, wamechana manywele, wameziachia, wamezinyosha, wamepaka makeup, wamepaka lipstick, wamepaka wanja, mavazi yanawabana, anababaika, mi kwangu sipatagi, mke wangu apendezagi hivi. Alafu nataka ubaki peke yako. Utabaki peke yako kwa mtindo huo? Huwezi kubaki peke yako. Ndio mwanamke mwema katika wanawake wema zama zilizopita, wakati anamuozesha binti yake aliposwa bibi harusi, alimpa wasia 12. Siwezi kuzikumbuka zote na kutajia machache. Akamwambia, mwanangu, sasa unatoka nyumbani kwako unaenda ugenini. Mwanangu, unaenda kwa mwanaume ambaye hujawahi kumjua, hujawahi kufahamu tabia zake, uzuri wake, ubaya wake. Akifurahi hujui anakuwaje, akikasirika hujui anakuwaje, lakini ujue huyo ndio mume wako, rafiki yako, besti wako, shosti wako katika maisha yako. Mwanangu, chunga sana macho yake. Nini maana yake mama? Sijaelewa, nichunge sana macho yake. Anasema hakikisha macho yake kila akikutazama yanafurahi, unapendeza muda wote. Baadhi yenu leo mna nguo mpya mnaziweka ndani, hamwavalii waume zenu, mnawavalia wanawake wenzenu kwenye harusi. Una uhakika wa kuishi siku zote? Vaa nguo zako sasa hivi.
Kesho vaa mpya, mume akirudi anakusahau. Kesho unabadilisha nyingine, unabadilisha nyingine, unajua anarudi saa ngapi. Nenda mapema ukakoge, mapema jipambe. Akikuona anamfungulia mlango anakusahau, we nani? Kwani unijui mimi ni mke wako? Ni nini? Umepaka mapoda manini manini mazagazaga kusaza, wasema Watanzania. Chunga sana macho yake kila akikutazama, hakikisha macho yanafurahi. Kuna wanaume wanaishi kwenye ndoa, akimtazama mke sema basi basi, sina namna ya kufanya, nimetoka naye mbali, nimezaa naye, sina namna ya kufanya. Asa mwisho anakosa furaha, anakosa utulivu, anatoka nje, anatafuta mwingine wa kuoa. Jambo jingine, mwanangu, chunga sana pua zake. Mama, nini maana ya pua? Hakikisha kila akinusa harufu anuse harufu nzuri ya kwako. Haya, wanawake wa zama hizo, ukimsogelea harufu ya vitunguu saumu, harufu ya vitunguu maji. Uongo uongo? Sasa na pengine mume kashamnunulia udi, perfume zipo nyingi, kazifungia ndani, hapulizi, hajipaki mpaka atoke harusi, aende harusini. Alafu huyo huyo anataka mume wake asimpende yoyote ila yeye. Hiyo ni ngumu. Kwa hiyo mwanamke mwema kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa sifa zake, allati idha nadharta ilaiha sarratka, yule ambaye mume utakapomtazama mkeo anakufurahisha. Wallati idha amartaha ata'atka, na ukimwamrisha chochote anakutii. Mwanamke mwema mume akimpa amri yoyote anasikiliza. Mwanamke mwema mume akimwagiza lolote anamtii, muda wa kuwa anamwagiza, anamwamrisha yale ambayo Allah jalla fi ula ameyaridhia. Kisha Bwana Mtume akasema, wala tukhalifuhu fi nafsiha wala fi malihi bima yakrah. Mwanamke mwema ni yule ambaye hamkhalifu mume wake, haendi kinyume na mume wake katika mali zake na katika heshima yake. Kwa kina mama wa Kiislamu, sifa ya kwanza ya mwanamke mwema aliyetambuliwa ndani ya Qur'an ni yule ambaye ni mnyenyekevu kwa mume wake na mtiifu kwa mume wake na ni msikivu kwa mume wake. Akimwambia kuna kutoka, hatoki. Sikiliza nyinyi akina mama, na hapa siwakusudii nyinyi mliokuwa mbele yangu hapa Kanyosha, nazungumza na hawa wanaotazama kwenye kamera, ambao ruhusa zao ni baibui zao. Unajua manake? Kuna wanawake ruhusa zao ni baibui zao. Ana pahala anaenda, anaanza kujiandaa, mume hajamuomba ruhusa, anaenda bafuni kukoga, anamaliza, anavaa, anajipamba. Mume kaingia na huku anatazama kwenye dressing table, anaangalia kwenye kioo, ndio anajipamba hivi, natoka mara moja. Na mume yuko hapa, atakumwangalia mwangalia, kwa mume wangu naomba ruhusa, natoka mara moja, nimealikwa sehemu. Hiyo sio ruhusa. Huyo sio mwanamke mwema. Mwanamke mwema kabla hajafanya chochote anaomba ruhusa. Sasa huyo ambaye kashajiandaa, mume akimwambia usitoke, si ugomvi? Si ugomvi huo? Kwa nini ugomvi? Kwa sababu tayari yeye kashayavalia njuga, kashayavulia nguo, yeye kashaamua anaondoka. Mwanamke mwema hatoki katika nyumba ya mume wake mpaka aombe ruhusa ya mume wake. Sikiliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje?
Idha kharajat almar'atu min baitiha bighairi idhni zawjiha la'anatha almalaikatu hatta tarji'. Mwanamke akitoka katika nyumba yake bila ya ruhusa ya mume wake, basi analaaniwa na malaika mpaka atakaporudi. Akikaa masaa matano, masaa matano yote anakula laana za malaika. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema miongoni mwa sifa za mwanamke mwema, idha daa ar-rajulu imra'atahu ila firashihi falam ta'tihi fabata 'alayha ghadban la'anatha almalaikatu hatta tusbiha. Mwanamke mwema mume akimwita kwenye kitanda, si mgonjwa, hana dharura kisheria, kisha akakataa, analaaniwa na malaika usiku kucha mpaka asubuhi. Mwanamke mwema mume akimwita katika kitanda, katika tandiko, na si mgonjwa na hana dharura, anamuitikia mume wake. Na yule ambaye mume anamuita kwenye tandiko, kwenye godoro, kwenye kitanda, si mgonjwa, hayupo katika dharura, akakataa kusudi tu, anamkomoa tu, anamkomesha tu. Bwana Mtume anasema mume akilala na kinyongo kwa sababu kanyimwa haki yake ya msingi, ili hali mke hana sababu za kumnyima, mwanamke yule malaika wanamlaani mpaka asubuhi yake. Ukifa usiku ule una laana za malaika. Sifa za wanawake wema, ndugu zangu akina mama wakanyosha, ni nyingi mno, hasa wakati naishi na kipengele cha kwanza katika sifa kuu za mwanamke mwema. Kipengele cha kwanza tumesema mwanamke mnyenyekevu, mtiifu kwa mume wake. Sasa mwanamke mnyenyekevu na mtiifu kwa mume wake, nimalizie hadithi hii nihamie sifa ya pili. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, wa amma haqqukum ala nisaikum fala yuti'na furushakum man takrahunahu, na haki za mume juu ya mke wake ni haramu mwanamke kumkalisha kwenye kitanda cha mume wake au kwenye masofa ya mume wake, sitting room ya mume wake, yeyote ambaye mume wake hampendi. Kisha akasema, wala yadhanna fi buyutikum wala yadhanna fi buyutikum liman takrahun, mwanamke mwema hapaswi kumuingiza kwenye nyumba yake yeyote ambaye na mume wake wana ugomvi, wanachukiana. Hata kama ni kaka yako, baba mmoja mama mmoja, mwambie kaka, nipigie simu tu, siwezi kukukaribisha ndani. Wewe na shemeji yako inajulikana, hamzungumzi, hamsemeshani, hampatani, mnachukiana. Na Bwana Mtume kasema miongoni mwa haki za mume juu ya mke, mume asimkaribishe kwenye nyumba ya mume yeyote ambaye mume wake anamchukia. Na we mume wangu anakuchukia kaka yangu, we ni ndugu yangu, nitakuja mimi nyumbani, usije huku. Kwa hiyo Qur'ani imesema fasalihatu, na mwanamke mwema, na mwanamke mwema, qanitatun, fasalihatu, na wanawake wema, qanitatun, ni wanyenyekevu kwa waume zao, qanitatun, ni watiifu kwa waume zao, qanitatun, ni wasikivu kwa waume zao. Sifa ya kwanza hiyo. Sifa ya pili, hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah, Na wanahifadhi hishma za mume zao, irdhi za waume zao, mali za waume zao, utu wa waume zao pindi waume zao wanapokuwa hawapo. Mwanamke mwema hata mume akisafiri anabaki na hijabu yake na jalbabu yake, habadilishi. Lakini mwanamke asiyekuwa mwema kasafiri, kaenda Dar es Salaam, kaenda Dubai mwezi mzima. Kwa hivyo kwa raha zangu navua jalbabu, navua hijabu, natembea ninavyotaka, babu hayupo, shosti kasafiri. Huyo sio mwanamke mwema. Bali siku hizi kama nilivyosema, utadhani Qur'an imeshuka leo. Siku hizi kuna wanawake wanawachiti waume zao. Kuchiti mnajua? Wanachepuka, wamo ndani ya ndoa na wanatoka nje ya ndoa. Mume akisafiri tu anapiga simu, lishaondoka. Lisha sio amesha. Sikizeni Kiswahili, ameshaondoka ni mtu aliondoka, sio lishaondoka, lijitu hilo limeondoka. Tena babe, lishaondoka lijamaa, kwa raha zetu njoo. Huyo sio mwanamke mwema. Na ndio maana Qur'ani imesema fasalihatu qanitatun hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah. Na wanawake wema ni wale wanyenyekevu kwa waume zao na watiifu kwa waume zao. Hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah, ni wale ambao wanawahifadhi waume zao na kujihifadhi hishma zao na hishma za waume zao, wanahifadhi utu wao, wanahifadhi miili yao pindi waume zao wanapokuwa wamesafiri, hawapo, wako mbali. Bima hafidha Allah, kwa sababu Allah ndiye aliyewaamrisha wajiheshimu, wajitunze, wajihifadhi, wasichepuke, wasichiti waume zao pindi waume zao wanaposafiri au wanapokuwa mbali. Huyo ndio mwanamke mwema. Na hukmu ya mtu yeyote atakayetoka nje ya ndoa, awe mwanaume awe mwanamke, ambaye kajaliwa ndoa akachepuka akamchiti mwenzake, hukumu yake katika sheria ya Allah na mtume wake, anapaswa auawe, apigwe mawe mpaka afe. Tofauti na mzinifu ambaye hajaoa au hajaolewa au hajawahi kuoa au hajawahi kuolewa, huyo akizini anapigwa bakora 100. Sheria ya dini hiyo. Lakini mwana wa ndoa akitoka nje ya ndoa, hukumu yake apigwe mawe mpaka afe. Maana yake hakuna sababu ya yeye kuishi. Lakini wangapi leo wanatoka nje ya ndoa na wako hai, na kule mbinguni Allah kashapitisha huyo auawe na hajauawa mpaka leo. Mfu anayetembea katika ardhi ya Allah. Na wanandoa siku hizi ndio tunaambiwa wamecharuka kweli kweli, wanatoka nje ya ndoa kweli kweli, si wanawake si wanaume. Na wanaume ndo tumezidi, hatutoshekagi. Ana mke na ana hawara, ana mke ana nyumba ndogo, ana mke ana demu mwingine kamficha pahala. Kwa hivyo mwanamke mwema ni yule ambaye mume anapokuwa hayupo anahifadhi heshima ya mume wake, sio akirudi bwana baba fulani, mtihani sana Sheikh, ulipokuwa haupo Mke wako kafanya kadha wa kadha wa kadha, mtaani pamepigwa ngoma, mke wako kasasambua kweli kweli. Mke wako alikuwa anacheza hovyo, utadhani sio mke mtu, sio mke wa mtu wa dini. Mke wako bwana, uliposafiri kavua hijabu yote, alikuwa anapiga majinzi tu, masuruali tu. Mke wako unapokuwa haupo, kuna sharobaro moja anakujaga nyumbani usiku anamfuata. Huyo sio mwanamke mwema. Fasalihatu qanitatun hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah. Na wanawake wema ni wale watiifu kwa waume zao, wasikivu kwa waume zao, wanyenyekevu kwa waume zao. Sifa ya kwanza hiyo. Sifa ya pili, na ni wale wenye kuhifadhi utu wao pindi waume zao wanapokuwa hawapo, wanahifadhi miili yao pindi waume zao wanapokuwa hawapo, wanahifadhi tupu zao pindi waume zao wanapokuwa hawapo, wanahifadhi heshima zao pindi waume zao wanapokuwa hawapo, wanahifadhi mali za waume zao pindi waume zao wanapokuwa hawapo. Hivi ndivyo walivyosema maulama, hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah. Maana yake ni kama nilivyotangulia kusema. Katika sifa nne za wanawake, katika masharti manne ya wanawake kuingia peponi, sikilizeni vizuri. Masharti manne ya wanawake kuingia peponi bila hisab wala sabiqata adhab, tena kwa raha zake, tena atachagua mwenyewe mlango atakao. Idha sallat almar'atu khamsaha, hisabu, mwanamke akiswali sala tano, sema moja. Wasamat shahraha, na akifunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, ya ngapi hiyo? Ya pili. Wa ataat zawjaha, na akamtii mume wake, ya ngapi hiyo? Ya tatu. Wa hafidhat farjaha, na akahifadhi utupu wake, hatoki nje ya ndoa, hamchiti mume wake, hachepuki wakati mume wake yupo au hayupo, ya ngapi hiyo? Qila laha, ataambiwa siku ya Kiyama, udkhuli ljannata min ayi abwabiha thamaniyati shiti. E mama fulani hongera, e mama fulani mabruk, e mama fulani kongole, e mama fulani leo wewe ni mtu mkubwa, milango minane ya pepo hizi hapa, hii hapa milango minane ya pepo, chagua mlango utakao, ingilia mlango utakao, kwa sababu duniani uliweza mambo manne: uliswali swala tano, ukafunga mwezi wako mtukufu wa Ramadhan, na madeni yako ulikuwa ukilipa pia, na ulikuwa ukimtii mume wako, na ulikuwa ukihifadhi utupu wako. Leo pepo ni ya kwako, leo janna ni ya kwako. Ingia peponi kwa mlango wowote utakao katika milango yake minane. Mwanamke asiyejihifadhi mwili wake, utu wake, utupu wake, akamchiti mume wake, akachepuka, akawa ana vijishababi vya hovyo, visharobaro, mabradhameni wanamdanganya na kumzini na kumchezea, ili hali ana mume. Mwanamke huyu ni mchafu mno na wala sio mwanamke mwema, na akiendelea na tabia hizi, hakutubia, hakuacha, hatoingia peponi siku ya Kiyama. Miongoni mwa sifa za mwanamke mwema ni yule anayejihifadhi pindi mume wake anapokuwa, malizia, pindi mume wake anapokuwa hayupo. Kwa hiyo sifa mbili za mwanamke mwema ndani ya Qur'an ni yule ambaye anamtii mume wake na ni yule ambaye anajihifadhi, anajichunga na anachunga heshima zake na heshima za mume wake, hachepuki na hamchiti mume wake pindi mume wake anapokuwa hayupo. Nahitimisha, Na kisa cha ajabu sana. Nataka hichi kisa mkisikilize vizuri, na hitimisha. Baada ya hapo nawachia mashekhe zangu waweze, baada ya hapa nawachia mashekhe zangu waweze kujazia jazia. Sikiliza kisa cha ajabu. Mwanamke mwema, popote pale ulipo duniani, Qur'an inasema miongoni mwa sifa kuu za mwanamke mwema ni mwanamke anayemtii mume wake, msikivu kwa mume wake, mtiifu kwa mume wake. Sifa ya pili, anajihifadhi na kujichunga na kujilinda heshima yake, utu wake na heshima ya mume wake na utu ya mume wake. Anahifadhi mwili wake na utupu wake, hachepuki, hamchiti mume pindi mume anapokuwa hayupo. Sikiliza kisa hichi cha ajabu sana. Zama za Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Sayyiduna Umar aliongoza kwa miaka 12 na miezi kadhaa. Hakuna aliyepita katika viongozi baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na baada ya Sayyiduna Abu Bakar, hakuna aliyepita kiongozi mwadilifu mwaminifu kama Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Umar uadilifu wake katika uongozi wake ulifikia pahala usiku anatembea na kijana wake na ameshika fimbo, anapita kwenye nyumba za watu, nyumba za zamani za udongo, mtu akizungumza ndani sauti inatoka nje, anasikiliza watu wake wana malalamiko gani, wana shida gani watu wake, raia wake na wananchi wake. Akiwa anapita katika moja ya majumba, tahamaki amesikia sauti ya mke wa ndoa anaimba mashairi usiku wa manane, saa 8 usiku, kiza totoro, kiza kinene, hakuna aliyekuwepo barabarani zaidi ya Umar na kijana wake. Mwanamke anasema, tatawala hadha al-lailu waswadda jawanibuhu wa araqani idh la khalila ulaibuhu fawallahi laula Allahu la rabba ghayruhu lazu'zi'a min hadha as-sariri jawanibuhu lakinna rabbi wal hayaa yakuffuni wa ukrimu ba'li an tutaa marakibuhu. Allahu akbar, Allahu akbar. Ni mwanamke ambaye mumewe kasafiri zaidi ya miezi 6, yuko ndani peke yake, kamis mume wake, anahitaji haki zake za ndoa, usingizi umemruka maskini. Akaanza kuimba mashairi na Umar yuko nje anasikiliza. Anasema, tatawala hadha al-lailu waswadda jawanibuhu, usiku huu umekuwa mrefu sana na kiza kimekuwa totoro. Wa araqani, usiku huu umenikosesha usingizi, usingizi umeniruka mie, sipati usingizi. Kwa nini? Idh la khalila ulaibuhu, kwa sababu kitandani niko peke yangu, yule rafiki yangu, kipenzi changu, sahiba wangu, mume wangu ambaye nilikuwa nikicheza naye katika kitanda hichi hayupo. Fawallahi, naapa kwa jina la Allah, Laula Allahu, lau asingelikuwa Allah, la rabba ghairuhu, na apa hapana mola zaidi yake Allah, hapana mola kinyume chake Allah. La zu'zi'a min hadha sariri jawanibuhu, ningelimuingiza sharobaro hapa leo, ningelimuingiza mwanaume hapa leo, ningelimuingiza bradhameni hapa leo, kitanda hichi kingecheza kweli kweli, ningetafuta wa kukidhi haja zangu. Lakini rabbi walhayaa yakufuni, lakini Mola wangu mlezi ndiye anayenizuia nisifanye kitendo hichi kichafu, nisimchiti mume wangu, nisimkhini mume wangu. Na haya nilizonazo, haya walizonilea nazo wazazi wangu, hivi viwili, Mola wangu mlezi na aibu nilizonazo na haya nilizonazo vinanizuia mimi kuingiza mwanaume hapa, japokuwa nimebanwa kweli kweli, mume wangu amesafiri miezi mingi sana. Mwisho akasema wa ukrimu ba'li an tutaa marakibuhu, na ninamuheshimu sana mume wangu mimi, sikubali kabisa kumweka kwenye kitanda chake mwanaume mwingine. Na muheshimu kweli mume wangu mimi, siko tayari tandiko lake akalie alalie mwanaume mwingine. Mwanamke mcha Mungu huyo, usingizi umemruka, anatoa mashairi tu. Sayyidina Umar akachanganyikiwa, akajua kwamba huyu ni mke wa mtu na mume hayupo siku nyingi, na mwanamke sasa mwili wake wahitaji haki ya ndoa. Lakini mwanamke ni mcha Mungu, sio wanawake wa zama hizi. Si yuko Ulaya, sikaniacha, yuko Ulaya mwaka wa 3, mwaka wa 5, anatakaje? Mimi najuaje kama ikashampata mwingine? Mimi nikae hivi hivi, yaani nikae hivi hivi bila kwenda motoni? Natafuta wa kwangu wa kuniliwaza babu, utenda naye motoni babu. Sayyidina Umar akarudi haraka kwa binti yake Hafsa, akaambia, mwanangu, la hayaa fi din, hakuna haya katika dini. Nieleze mwanangu, mwanamke ana uwezo wa kuvumilia miezi mingapi? Anaweza kukaa muda gani, umbali gani na mume wake? Hafsa alijibu nini? Ummuna ummul mu'minin, mama yetu Hafsa alimwambia nini baba yake Umar? Mwanamke aliyeolewa mwanaume akikaa naye mbali kwa muda gani anapata tabu? Kasemaje? Si mnajua, si mmesoma? Miezi mingapi? Miezi mingapi? Kuanzia miezi 4 mpaka 6. Sayyidina Umar kuanzia pale akatoa amri, yeye ndo Amirul Mu'minin wa Khalifatul Muslimin, marufuku kuanzia leo mwanaume akasafiri zaidi ya miezi 6 akamwacha mke wake. Mama yule kamukaokoa wanawake wenzake. Nikiwa Masjid Makka hapa kanyosha, nataka niwanyoshe wakina baba, mnasemaje? Narudia, nikiwa hapa Masjid Makka kanyosha, nataka niwanyoshe kina baba, mnasemaje? Akina baba ambao mko nje ya nchi, mliokuwepo Uarabuni kutafuta maisha, mliokuwepo Ulaya kutafuta maisha, mliokuwepo Amerika kutafuta maisha, ili hali mmeacha wake, ili hali wameacha
Wake.
wameniombea dua nini? Wako wapi kwani hapo hapo? Eh? TV zinaruka live au wako nje wanasikia?
Wanaume mliokopo nje ya nchi, mliokopo Uarabuni kwa ajili ya kutafuta maisha, mliokuwepo Marekani kwa ajili ya kutafuta maisha, mliokuwepo Ulaya kwa ajili ya kutafuta maisha, Uislamu unakutakeni msikae mbali na wake zenu zaidi ya miezi 6. Wanawake hawa ni madhaifu sana, ni dada zetu, mama zetu, wametuzaa na pepo zetu ziko chini ya nyayo zao, lakini ni madhaifu sana. Chokora tu mmoja anaweza kamlaghai na akabeba mzigo akaondoka nayo. Wewe uko Ulaya huna habari, baadaye utakuja kumlaumu, kumbe lawama zinaanzia kwako. Umemwacha kiumbe dhaifu miaka 2, anapata wapi haki zake? Kwa wale ambao wameenda Ulaya, Marekani kule wakajilipua kama wakimbizi, hawajapata sheria bado, hawawezi kusafiri, hao wamepata dharura. Allah anajua, si kwamba hawataki kuja, hawana document za kusafiria. Lakini wale ambao tayari washapata pasipoti, kila miezi 6 mtembelee wake zenu, au lazima muwachukue wake zenu. Habari ya mke yuko mashariki, mume yuko magharibi, miaka 2 3, sina kutumia dola. Mwanamke shida zake sio dola tu. Mwanamke anahitaji shida, ana shida nyingi kwa mwanaume. Akikaa naye kidogo tu, harufu yako, jasho lako ni tiba yake babu, dola zako hazisaidii babu. Mwanamke anataka joto lako babu. Kwa hii ni message kutoka hapa Masjid Makka Kanyosha, nikiwanyoosha kina baba waliokuwa nje ya nchi wakawatelekeza wake zao Afrika, Tanzania, Burundi, miaka nenda miaka rudi. Wakija hapa wanakuja kwa mwaka mara moja, miaka 2 mara moja, kwa kiwango cha chini kabisa, ala alaqali njooni kwa mwaka mara 2. Nafanyeni process ya kuchukua wake zenu, na ikishindikana wewe lazima uje kila isifike miezi 6 ushakuja kwa mke wako, na usikae wiki babu. Huu ndio Uislamu. Kwa kumalizia, kina mama wakanyosha, nani anaweza kunitajia sifa kuu mbili za mwanamke mwema, za wanawake wema ndani ya Qur'an? Sifa ya kwanza inasemaje? Suratu Nisa, sura ya 4 aya nambari 34. Nani anaweza kunitajia sifa ya kwanza? Sheikh Zuberi, kama wamesahau, kwa kuwa tuko Kanyosha lazima uwanyooshe leo.
Walishasahau.
Unasemaje? Sifa ya kwanza. Basi nitasoma aya alafu sitafsiri. Sawa? Fasalihatu qanitatun hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah. Sifa ya kwanza Sisikii. Unyenyekevu, kumnyenyekea mume na kumtii mume na kumsikiliza mume, si ndio? Sifa ya pili kujihifadhi pindi anapokuwa hayupo, kwa ushuhuda wa Qur'an, kwa ushahidi wa Qur'an. Huyu ndio mwanamke mwema. Fasalihatu, na wanawake wema, Qanitatun, ni wanyenyekevu kwa waume zao. Qanitatun, ni watiifu kwa waume zao. Qanitatun, ni wasikivu kwa waume zao. Hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah, na wanawahifadhi waume zao, hishma za waume zao, irdhi za waume zao, utu za waume zao, na wanahifadhi mali za waume zao, nyumba za waume zao, wanahifadhi mili yao, tupu yao pindi waume zao wanapokuwa hawapo, kwa sababu Allah ndiye aliyewaamrisha wajihifadhi pindi waume zao wanapokuwa hawapo. Allah awajalie wanawake wa Kiislamu wote walioolewa na wasioolewa sifa hizi mbili wawe nazo, na Allah awafurahishe wanawake wa Kiislamu wote hapa duniani na akhera. Allah akupeni kila mnachokitaka na akuepusheni na msiyoyataka. Mlioolewa katika nyinyi, Allah adumishe ndoa zenu, aimarishe ndoa zenu, ajalie waume zenu wawaheshimu, ajalie waume zenu wawathamini, ajalie waume zenu wawapende sana, ajalie waume zenu wawatunze, ajalie waume zenu wasione wasisikie wanawake wa barabarani ila nyinyi. Na wale wasioolewa Allah awajalie wapate waume walio bora, wacha Mungu, watakaowaenzi, watakaowaheshimu, tena insha Allah wawe na mahandsome boy. Allah wajalie kizazi chema. Wasioolewa Allah wajalie ndoa ya kheri na baraka na kizazi chema. Walioolewa hawakupata watoto, Allah awape watoto wema. Na walioolewa na wakapata watoto, Allah awaongoze watoto wao. Allah waongoze watoto wetu wa kiume na wa kike. Allah wahifadhishe watoto wetu wa kiume na wa kike Qur'ani tukufu na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah kama ulivyoihifadhi Qur'an, wahifadhishe watoto wetu Qur'an. Allah, hakika sisi tumeshindwa kabisa kabisa kuwahifadhisha na kuwasomesha watoto wetu Qur'an. Tena tunakuomba wewe uliyejiita Ar-Rahmanu allama al-Qur'an, Ar-Rahman aliyefundisha Qur'an, wafundishe watoto wetu Qur'an, wahifadhishe watoto wetu Qur'an. Allah, kama ulivyotukutanisha hapa Kanyosha Masjid Makka, tukutanishe siku ya Kiyama katika pepo al-Firdaus al-A'la pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Naam. Kwa mara nyingine tena tunazitoa shukurani za dhati kwa Shekhe, Mwenyezi Mungu amuhifadhi na ajalie yote ambayo aliyoyafikisha yaweze kututibu sisi sote kwa pamoja. Waswahili wanasema anayelamba bakuli sio dalili ya kwamba hakushiba. Ni nini? Mnaweza mkanisaidia? Anayelamba bakuli sio dalili kwamba hakushiba. Dalili ni nini? Utamu wa mchuzi. Kwa kweli tunamshukuru shekhe wetu kwa maneno ambayo aliyotupa, kiasi ambacho tunarudi tena katika mithali nyingine inasema kwamba viungo vikiwa vingi huharibu chakula. Kidogo unaweza ukasema kwamba labda chumvi ukaongeza kidogo tu. Acha tutizame kisa cha jamaa mmoja. Tutizame kisa cha jamaa mmoja mgomvi mgomvi zama za Mtume. Kuna baadhi ya visa vimo ndani ya Qur'ani, haya ziliteremka kwa sababu yake, ikaitwa sababu nuzulul aya, maanake sababu ya kupatikana kwa aya. Kama vile tunapata sababu nuzulul ayat, sababu za kuteremka kwa aya, pia kuna hadithi nyingi zina sababu wuruduha.
Manake sababu wurudul hadith, sababu ya kupatikana hadithi. Ipo hadithi mashekhe wengi wanapenda kuisoma. Hiyo hadithi ina sababu ya kupatikana kwake, na sababu yake ni huyu jamaa mmoja mgomvi zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallama amekaa na masahaba zake kundi kama kawaida yake, wakiwa katika ukumbusho, mwenye kuuliza anajibiwa. Punde tu akaja jamaa mmoja mgomvi, mtovu wa adabu. Masahaba wamezoea wanapomuita mtume hawawezi kumuita kwa jina, walikuwa wanamuita Rasulullah. Na ikitokea kwamba yoyote anayekuja kumwita mtume kinyume na Rasulullah, moja kwa moja wanajua kwamba huyu si Muislamu. Basi huyo jamaa kaja akamkuta Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amekaa na masahaba, akafika anajishika kiunoni, akamtizama Mtume, kisha akasema ya Muhammad, akamwita Muhammad. Masahaba wamezoea kusema Rasulullah, mtume wa Mwenyezi Mungu. Yeye akafika anasema wewe Muhammad, ewe Muhammad, inna nabiyallahi Isa alayhi salatu wassalam, hakika mtume Isa alayhi salatu wassalam ambao ni Yesu, kana yasna'u almu'jizat, alikuwa anaifanya miujiza. Fa inni la uminu bika hatta tasna'a liya mu'jizatan wahidatan, akasema na mimi siwezi kukuamini wewe Muhammad mpaka unifanyie muujiza umoja tu. Masahaba wenye hamasa, wenye mihemko, hasira zinawapata, wanatamani kwenda kumchukua yule jamaa wamvamie, lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anawaambia muacheni mgonjwa huyo, anahitaji dawa. Anamwambia Mtume, fa inni la uminu bika, siwezi kukuamini wewe Mtume, hatta tasnaa liya mu'jizatan wahida, mpaka unifanyie muujiza huyu umoja, kwa sababu yule Yesu ambaye ninayemwamini alikuwa anafanya miujiza, mimi sijaona. Fanadhara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amamahu waraa shajara, Mtume sallallahu alayhi wasallam akatizama mbele yake, akauona kulikuwepo mti mkubwa sana. Kisha Mtume akasema kuuambia ule mti, ayatuha shajara, wewe mti, as'aluka billah, ninakuomba kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, an takhruji makanak, toka hapo ulipo uje hapa. Yule jamaa sasa anaomba muujiza mmoja. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anataka kumfanyia jambo ambayo manake haliyumkiniki, haliwezekani, liwezekane mbele yake. Ndugu zangu, fataharakat ash-shajara fajaat ruwaidan ruwaidan amama sayyidina al-Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam fasajadat baina yadayhi. Ule mti uling'oka na ukubwa wake na mizizi yake moja kwa moja mpaka mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ule mti ukafika unasujudu, ukainama, ukamsujudia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jamaa alichanganyikiwa kuliona lile tukio la mti unatoka, anauona unatoka ulipo mpaka mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ule mti ukamsujudia Mtume. Jamaa alichanganyikiwa na yeye akatamani na akataraji asujudu kama ulivyosujudu ule mti, kiasi ambacho aliangalia lile tukio akawa bimaana anasita katika kusema asjudu liman, nimsujudie nani? Alitaka kuinama amsujudie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume akamziwia akamwambia, lau hapana, usifanye hivyo. Lau kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha.
Hii ndio sababu ya kupatikana hii hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia hapana, laiti ningelikuwa na uwezo mie Mtume wa kusema kwamba mtu kiumbe amsujudie kiumbe mwenzake, basi sio mimi ningelimwambia, ni sio hapana kwamba ndio ufanye hivyo, ningelimwambia mwanamke amsujudie mume wake. Manake ilikuwa mimi ustazi ninakaa mbele yako kwa heshima na adabu, mume wangu akibaru, unafika unasujudu. Lakini haiwezekani, hakuna huyo uwezo. Kwa hiyo kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yote ambayo tutakayokuwa tumeyapata katika siku hii ya leo. Mwenyezi Mungu atubariki kwa haya. Kwa kweli shekhe, tunashukuru. Kadhalika tuzitoe shukurani za dhati kwa jopo lote ambalo limekuja linamshindikiza shekhe kuanzia Tanzania mpaka wale ambao
Kina Sheikh Isa Mzee Isa hapo atoe salamu kwenye maiki tu.
tumeshirikiana nao, bila kuwasahau kina mama wote ambao wameandaa maandalizi haya. Kwa hiyo linalofuatia tu ningeliwaomba baadhi ya wale ambao wameshirikiana na shekhe wetu katika msafara huu kutokea Tanzania pia waweze kututolea salamu. Kwanza ningemsimamisha mzee wangu kwa heshima na taadhima aweze kusimama, maanake alipoambiwa na shekhe na kwenda kufanya da'wa Burundi, mzee akasema gemu hii hauniachi shekhe, tunakwenda wote. Na ndio mara ya kwanza mzee wetu anaingia katika nchi ya Burundi, anaitwa Mzee Isa, ni mmoja katika viongozi wa masjidi inaitwa Al-Anbiya, inapatikana Temeke, na alhamdulillah alitukaribisha katika masjidi yake, tukatoa khutba na baadaye akatupeleka nyumbani kwenda kupiga msosi. Shekhe, sijausahau msosi niliupiga kwa Shekhe Isa, mpaka leo Shekhe Abdul Shakur ananikumbusha. Mzee karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimeambiwa nisalimie, nimesalimia. Inshallah Allah tuhifadhi sote pamoja na shekhe zetu, na tuwe tumesikia na tukasikiliza, maana kuna kusikiliza na kusikia. Allah tujalie tumesikia na kutenda.
Na kuna ndugu yetu ambaye ndio dereva wa shekhe, kwa sababu mwaka jana shekhe kwa kuipenda Burundi hakutaraji kuja kwa ndege. Kama mnakumbuka, shekhe alitoka Dar es Salaam kwa gari mpaka Burundi, mpaka Bujumbura, na shekhe hapa ndio dereva wake. Kwa gemu hii shekhe alikuja kwa ndege, lakini dereva akasema sibaki shekhe, mimi ninakuja na gari. Kwa hiyo alikuja anawasha pia gari mpaka Bujumbura. Sheikh Khalid, falyatafadhali almashkur.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na huyu ambaye mnayemuona ananikabidhi maiki ni ndugu yangu Sheikh Ghalibu, ndiyo katibu wa shekhe. Kwa hiyo naye pia anataraji kutoa salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam shekhe, kama kawaida sisi watu wa Burundi hatuna utajiri, lakini tuna moyo mzuri, tunakupenda, na ndio kwa maana huwa tunataraji kile kidogo ambacho tunachokitoa basi kifurahie. Kwa kweli tunajihisi tuna furaha,
Ule wa Kenya tulikuja naye.
tuna fahari pindi tunapokuwa tunampa shekhe ka kitu kadogo. Kwa niaba ya kina mama wa Masjidi Makka ambao ni wanafunzi na wasomesha katika masjidi hii, pia wana zawadi ndogo tu wanataraji kukupa shekhe. Kwa hiyo wanakaribishwa, karibuni.
Allahu Akbar.
Kwa niaba yao atazungumza Biti Kambangwa, wanasema falyatafadhal mashkur.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na tunatoa shukrani kwa mgeni wetu Sheikh Kishki, wa mama wa Kanyosha Masjidi Maka, na mimi nikiwa ndio msimamizi mkuu wa masjidi hii.
Karibu Sheikh. Sheikh karibu.
Tunapenda kumpa zawadi shekhe wetu Sheikh Kishki na shekhe wetu Sheikh Zuberi. Sio kitu kikubwa sana, lakini tumeona kwa mapenzi makubwa tumpe zawadi hii na wazipokee kwa moyo mkunjufu na mapenzi pia.
Karibu Sheikh.
Asante.
Takbir. Takbir. Naam. Na mimi sasa. Nacheka. Kwa kweli ninatoa shukrani za dhati kwa wanafunzi zangu mnavyonijaza kwa kweli. Na ndio kwa maana ninajivunia sana nyinyi. Allah akuhifadhini, Allah akuwekeni na akujalieni kama alivyosema Sheikh, mkae na waume zenu nyinyi tu. Naam. Bila kuna tukio lingine Shekhe, kama ulivyoona katika uwanja wa ndege, kama nilivyokuambia, nilikuja kulaumiwa na kiongozi wa umoja wa kina mama hapa Kanyosha kwamba mgeni kipenzi wetu Sheikh Nurdeen Kishk anaweza akaja tusije kumpokea. Kwa kweli nikawa nimetaka radhi, lakini kumbe walilifanyia kazi kwa muda huo wa masaa mawili, walikuwa wameshaingia uwanja wa ndege Costa nzima. Sasa wana ujumbe ambao wanaotaka kukufikishia kama fikra ambazo unazoweza kuwasaidia, kwa sababu kama ulivyoona lile jengo walivyolijenga wale kina mama Buyenzi, hivyo na kina mama wa hapa Kanyosha wana lao ambalo wameliandaa kwa ajili ya maendeleo ya Waislamu hapa Kanyosha na Burundi nzima. Mnakaribishwa Hajat Hanifa, karibu.
Sheikh Zuberi kule chooni. Tukupitia hapa mbele kule nyuma.
Ngoja nikuonyeshe.
Tukupita kule nyuma.
Ona, pita hivyo atakuonesha. Wewe pita nyuma moja kwa moja hivi.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru pia shekhe wetu Sheikh Zuberi na kipenzi chetu sisi wakina mama, ameweza kutoa nafasi hii ya kuja Kanyosha. Na tunashukuru tena kiongozi wetu wa Al-Hikma Foundation Tanzania ameweza.
Mshike, mshike. Tia juu sauti. Fikisha sauti.
Tunamshukuru tena kiongozi wa Al-Hikma Foundation Tanzania ameweza kuwasili katika kata yetu ya Kanyosha. Tunasema karibu tena. Na shehe, sisi ni wakina mama ambaye tulijiunga kwa pamoja tukaweza kuunga shirika la wakina mama ili tuweze kusaidizana sisi kwa sisi, lakini hatukuishia hapo. Tukawa na jambo ambalo limetukabili miaka mingi. Sisi hapa Burundi hatuna zahanati ya Kiislamu. Sisi hapa Burundi tunadhalilika wakati tumeenda hospitalini kujitunza. Unakuta mwanamama ukienda hospitalini unakutana na mtoto wako, unakutana na baba ambaye ni baba mzazi, lakini unakuwa huna budi, unaamua kujifunua ili upate matibabu. Kwa maana hiyo, ile ni jambo kwa lilitukera sana. Tukaamua kujidhatiti na kuchanga kidogo kidogo mpaka tulivyopata ardhi. Tulipata ardhi katika Ngenga Busoro. Hiyo ardhi tulivyoipata sasa hivi tukawa na fikra kusema tujenge ile zahanati. Tujenge zahanati.
Nendeni. Endelea.
Naam. Huyo uwanja ni wakina mama unavyowaona hapa, walitoa mbili zao, tano zao na watu wa nje kutusapoti ili tuweze kuununua. Alhamdulillah, uwanja haudaiwi, tulishaununua rasmi. Kwa sasa tulikuwa tunahitaji nguvu ya hali ya juu ili tuweze kujenga hiyo hospitali. Ombi kwenu, kama gisi mnaongea mnatupenda, na sisi tulishaonyesha kama tunawapenda. Tunaomba muweze kutufikishia haya maombi yetu ili tuweze kujenga hii zahanati. Kwa kuwa nyinyi mko kimataifa, mnafahamika sehemu nyingi, mnajulikana sehemu nyingi.
Na kwa kuwa leo wamesema muda ni mdogo, siwezi nikawachosha. Kuna yale ambayo niliweza kuandaa ili sasa utatulia, utaweza kusoma kwa utulivu ili
Shika hii mikro. Shika.
utavyokuwa umetulia uweze kuangalia kwa umakini yale ambayo yanatukabili. Pale penye hamtaelewa mtaweza kutuuliza, tutakuwa karibu na kuweza kuwajibu. Ombi lingine ni kuwa tunaomba sisi kama watoto wenu muweze kutupa mwaliko tuje kuwatembeleeni kwenye ofisi zenu Dar es Salaam kwenye Hikma Foundation. Tutashukuru sana. La mwisho tunaomba gisi mshatumia muda mrefu mnatembelea Burundi, vishiji kutembelea tu.
Muda wa hapa.
Kumbe katika hii dhanati pawe jina la Al Hikma Foundation, yani ionekane kuwa sisi tumewapenda sana na nyinyi mmetupenda sana muda wote, miaka yote, hata kama tutakuwa tuko hai, dua ziwafate kule kwenye mtakuwa mpo mmepumzika. Waza salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kumwomba muda wa hapa kuonana.
Na kwa ufupi ni kwamba katika ujumbe wao shekhe wamezungumza kina mama kwamba wanaumizwa sana kuona kwamba hatuna zahanati inayowaheshimisha kina mama. Nafikiri kwamba mimi nimetembelea pale Temeke, umenionyesha hospitali ile ambayo mnaijenga, manake bimaana walitaraji iwe na mfumo huo kama ule ambao tumeuona pale Temeke. Sasa ndio kila kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda watu waanze, kisha kitaisha vipi ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Ndio wanasema kwamba wanaomba pia kukiwa kuna uungwaji mkono wa aina yoyote, insha Allah wataomba kuweza kuungwa mkono. Na kitu mfahamu, shekhe anapokusikilieni, anaposikia malalamiko yenu, msendi mnasema kwamba amesikia alafu mkamsumbua sana, shekhe vipi, mbona ulitusikia haujatujibu? Hapana, shekhe ni mtu mwenye hikma kwa kweli, huwa analifanyia sana kazi lile jambo ambalo alilolisikia, na itafikia tu siku unaona kwamba anasema niliona fikra fulani, na huenda katika kuzungumza kwake kule anaweza akalipitisha labda katika viongozi au makarimu, ikafikia hivyo. Nadhani hilo mlielewe na mlisikie, isitokei kwamba inapotokea kwamba shekhe mmemfikishia malalamiko kisha labda imetokea shekhe amekaa kimya au imekuwa hivyo. Wallahi kwa kweli shekhe tunampenda, anapopata malalamiko huwa anayafanyia kazi insha Allah, na Mwenyezi Mungu ambariki. Na la pili ni hilo kwamba walivyozungumza kwamba kina mama wanataraji pia kupata wito ili waende wakaonane na kina mama pia wa Dar es Salaam. Nadhani kwamba hili pia Sheikh atalifanyia kazi insha Allah. Kuna jingine? Hii. Ishike. Shika tu hivi, ashike.
Naam, nashukuru tena kunipa nafasi. Lingine ni kwamba tunatoa shukurani za dhati kwa mara nyingine kuona ameweza kutupa nafasi ya kutusikiliza. Tunamwomba tena endapo yatakuwa na nafasi aweze kufika kwenye uwanja wenyewe aushuhudie, auone kwa macho, sio ile ukana anaambiwa, na ikiwezekana pia atutembelee katika ofisi yetu inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni kwamba alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza vizuri, tumemaliza salama. Tutaomba tu tunakuruhusu shekhe wetu, Mwenyezi Mungu akubariki inshallah.
Jazakumullah khair, barakallahu fikum.
Naam.
Imam eh?
Na Bilali wangu.
Bilal, shukran ya akhi, Allah ibarik fik. Karibu sana.
Haujapiga picha na shekhe wapi kule mbele? Sheikh Ghalib msaidie kidogo. Na mkina mama mnaomba kutulia, mnaombwa kutulia, mnaombwa kutulia. Mnaombwa kutulia huku Sheikh Bilali Asman Mulai akipata picha na shekhe kipenzi wake Sheikh Kishki. Na tunashukuru shekhe wangu, Allah akubariki.
Kutokana na maombi na ushauri wa wadau wa Kishki TV duniani kote ya kuomba kuichangia Kishki Online TV ili nao wapate kheri zinazotokana na kazi hii, sasa milango ipo wazi kwako Muislamu popote pale ulipo. Unaweza kuichangia Kishki TV kwa kutoa sadaka yako.